Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Hebu weka mkono kama mimi, tusalimiane. Najua niko nyumbani. Hapa ni nyumbani kwetu. Tumetoka mbali. Hebu tuonyesheni kwamba hatujakosea njia. Weka mkono kama mimi. Oya, pale washikaji vipi? Mmetumwa? Au nyio ndo mliovunja daraja pale alafu mnaendelea kutusumbua hapa? Hebu weka mkono kama mimi. Sasa wote tuna shida, tunataka kusalimiana. Kwani wewe ukisalimia salamu ya Chadema ndo utabadilika kuwa mwana Chadema? Au si uchawi mchana watu wanawanga? Hebu weka mkono kama mimi. Haya, tusalimiane wote, matatizo tunayo. Asante. Peoples. Peoples. Ninaitwa Patrick Ole Sosopi, ni mwenyekiti wa vijana wa Chadema Taifa mstaafu na ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Ndugu zangu wa Korongwe, tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kufika mahala hapa. Ni mara yangu ya kwanza kuja Korongwe, lakini nilifarijika kupata historia yenu na nikawa na shauku kubwa ya kuja kukutana nanyi majasiri mnaopambana na hawa manyang'au usiku na mchana. Ninawapongeza sana kwa sababu nyinyi ni wananchi majasiri mliopambana usiku na mchana, mkanyang'anywa udiwani, lakini mmeweza kushinda jimbo kupitia mbunge wenu Aida Khenani. Mungu awabariki sana. Kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya Chadema, kutoka sakafu ya moyo wangu, leo tulitegemea kuwa na mwenyekiti wa chama taifa hapa. Nalitamani kuja kusema maneno haya, lakini kwa sababu ambazo zimekuwa nje ya uwezo wake ameweza kushindwa kuja. Amefanya mkutano jana pale na Manyere na leo ameelekea huko wapi? Lando. Kilando? Kumradhi sana, huko Kilando. Na kwa sababu ya mazingira na jiografia imekuwa ni changamoto. Mwenyekiti amewaombeni kwamba wakati wa Mungu ukifika ataweza kuja. Sawa ndugu zanguni? Sisi tunawashukuru sana kama chama. Tumekuja kuwatia moyo kwamba hamkufanya chaguo ambalo mlikosea. Mlifanya chaguo sahihi, na nataka kuambieni kama yako magumu ambayo mnakutana nayo, Waswahili wanasema ukiona asubuhi na karibia lazima kuwe na giza nene, si ndio? Manake na nyinyi changamoto mnazopitia, mmeshampata mtu anayewasemea bungeni, anayewawakilisha, endeleeni kumpa ushirikiano. Changamoto ni nyingi za barabara. Serikali tangu daraja limevunjika mwaka jana hawataki kumpa ushirikiano mbunge wetu na mbunge wenu. Wanahangaika usiku na mchana, wanakuja kukamata vijana wetu hapa. Uhamiaji imekuwa ni kero badala ya kusaidia matatizo yenu. Serikali ambayo inashindwa kutambua nyinyi ni Watanzania, wanawasumbua usiku na mchana. Jeshi la polisi, nyinyi ndugu zanguni, najua sasa hivi mmebadilika kidogo, ila kipindi cha mwenda zake mmetushughulikia. Sasa tumewasamehe. Acheni kunyanyasa wananchi, simamieni, walindeni, wafanye shughuli zao, waweze kujisikia kwamba na wao ni Watanzania na wana haki ya kufanya shughuli za kimaendeleo. Peoples, Endeleeni kuwa imara. Nataka niwashauri kitu kimoja cha muhimu sana, kwa sababu hili tatizo la uhamiaji limekuwa kero kwenu. Mama zangu, mnapokwenda hospitali, najua zipo changamoto na hili tunalichukua kama chama. Leo cheti cha kuzaliwa cha mtoto kinapatikana tu pale mama anapojifungua. Sasa na nyinyi akina mama, nawaombeni sana, hakikisheni hauondoki hospitali daktari hajampa mtoto wako cheti cha kuzaliwa. Mmenisikia? Huu haramia wa hiki Chama cha Mapinduzi tutaukomesha kwa namna hiyo. Vijana wetu waache kusumbuliwa. Wazazi, naomba mjitahidi, mtakapopata nafasi ya kupata baraka ya mtoto, kabla hujarudi nyumbani, hakikisha unakwenda na cheti cha kuzaliwa ili mtoto wako anapokuwa asije kupata kadhia ya kusumbuliwa na hao manyang'au.